Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga tayari imethibitisha kwamba tarehe 6 ni siku ambayo watacheza mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa, kwa sababu ni siku nzuri kabisa ya kuweza kutambulisha wachezaji, lakini pia kwa upande wa mashabiki waweze kuwafahamu kwamba kuna wachezaji wa aina gani. Sasa kuelekea siku hiyo, klabu ya Yanga imethibitisha kwamba itacheza na mabingwa kutoka huko nchini Uganda, Vipers, ambao hawa ni Snake. Ukiangalia hata pia logo yao kuna nyoka pale pamoja na mpira. Vipers watacheza mchezo huo na watakuja ndani ya Tanzania. Sasa kama kawaida ya Swahili Media huwa tunatazama vilabu vingi ambavyo vinakuja hapa kutoka nje, ni vilabu vya aina gani, tuweze kuvifahamu vizuri kwamba ni timu ambazo je, ni kweli wana jambo kubwa? Je, ni kweli mchezo utakuwa mgumu? Sasa hapa twende tuwafahamu kiundani Vipers. Club ya Vipers inatoka huko nchini Uganda, Kampala. Ilianzishwa mnamo mwaka 1966 na sasa club ya Vipers rais wao ni Lawrence Mulindwa, lakini pia kocha wa Vipers anaitwa Roberto Oliveira Goncalves do Carmo. Lakini pia msimu uliopita Vipers walikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo iliweza kufanya vizuri msimu uliopita ndani ya nchi ya Uganda. Maana kwamba fahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wanakwenda kukutana na mabingwa wa huko nchini Uganda. Lakini pia wanatumia uwanja wa St Mary's Stadium Kitende ambao una uwezo wa kubebwa na mashabiki, una uwezo wa kubeba mashabiki 25,000. Ni uwanja ambao ulianza kutumika mwaka 2018 na klabu hiyo ya Vipers. Lakini pia wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni sumu zaidi kuelekea mchezo huo kwa upande wa Yanga itabidi iwachunge kweli kweli. Ni pamoja na Manzoki. Sasa Manzoki atakuwepo siku hiyo, ni mshambuliaji huyu Sasa Lobi Manzoki kutoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini akichezea timu ya taifa ya Afrika ya Kati. Ni mmoja ya mchezaji ambaye anatajwa kwamba ndiye msumbufu zaidi ndani ya kikosi cha Vipers. Lakini pia kuna kiungo ambaye anaitwa Bobosi Byaruhanga, ni mmoja pia mchezaji ambaye ni wa kuchungwa kweli kweli. Lakini pia kuna Milton Karisa, naye pia ni mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Yanga itabidi imchunge kweli kweli. Lakini pia ina wachezaji wengine wa kigeni kama kina Joseph Dhata wako hapo ndani ya klabu hiyo ya Vipers. Lakini pia kuna Yunus Sentamu, ni mmoja wa wachezaji ambao ni wasumbufu kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Hebu twende tuwatazame mafanikio kwa upande wa Vipers. Upande wa Vipers walianza kufanya vizuri mwaka 2010 ambapo walifanikiwa kubeba ubingwa, lakini mwaka 2015 wakabeba tena ubingwa, mwaka 2018 wakabeba ubingwa, mwaka 2020 wakabeba ubingwa, mwaka huu pia 2022 wamebeba ubingwa. Ya maana kwamba wamebeba ubingwa mara tano ndani ya miaka 12 iliyopita. Wamefanikiwa kubeba ubingwa mara tano, lakini pia kombe la Uganda wamebeba mara mbili mwaka 2016 na mwaka 2021, huku Uganda Super Cup wakifanikiwa kuchukua ubingwa huo mwaka 2015, lakini pia Pilsner Super Cup wakifanikiwa kubeba mwaka 2019. Unaona namna ambavyo ni timu ambayo iko vizuri, lakini pia unaangalia kwenye upande wa benchi la ufundi wana kocha msaidizi ambaye anaitwa Jose Rodriguez Marcelo Cardozo, kocha mwingine pia Male Daniel, lakini pia kocha magolikipa Ibrahim Mugisha, ndani ya physical trainer Kato Ibrahim, lakini pia sporting director ndani ya klabu hiyo ni Charles Masembe, lakini pia kuna Edward Sentongo kama unakumbuka, huyu naye pia yupo ndani ya kikosi hicho cha Vipers. Unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imeimarika kwenye kila idara, na hiyo ndiyo timu ambayo inakwenda kucheza moja kwa moja na Yanga kwenye siku ya wananchi, siku ya Jumamosi tarehe 6. Ukitazama Vipers Unadhani watakuwa ni wapinzani wazuri kwenye mchezo huo au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.